Kaka, unaumwa koo?
Ndio,
Unaumwa koo?
ndio,
Huku kwenye koo kuna kitu kama kinakwaruza, kama mchanga, kama sijui kitu gani.
ndio,
Na kuna story ambayo hospitali wanataka kukuletea story nyingi nyingi.
ndio, nina operation mbili. Jumatatu nimefanyiwa hapa, Ijumaa nimefanyiwa hapa, Jumatatu nilifanyiwa hapa. Kwa hiyo kuna vipimo nilikuwa navisubiri, ila bado naona hakuna kitu. Nikaamua tu leo nije kwako, nikajua nitapona.
Pigie Bwana Yesu makofi wewe. Kwani mimi unanifahamu?
Sikufahamu, ila nilikuwa nimelazwa udini Muhimbili. Kuna ndugu yangu huwa anakuja kumtembelea, akawa ananieleza habari zako.
Sikia. Mimi haunifahamu, mimi nimejuaje una shida kwenye koo?
Nashangaa Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu Mungu. Nilipotaja Mungu akuongezee miaka ya kuishi, nilikuwa nakutaja wewe na mwanamke mmoja yuko hapa.
Nashukuru sana.
Kuna mwanamke mmoja yuko hapa anapita katika matatizo makubwa sana, na alifiwa na mume na ameshakata tamaa na anatamani kujiua. Nilikuwa naongea habari ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanaume nimeshampata. Huyu Mungu aliyeniambia unaumwa koo anaenda kukuponya leo. Anakuongezea muda kwa sababu amekutafuta muda mrefu umtumikie, ukachenga chenga.
Nashukuru. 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 Ni kweli.
Umekuwa ukiokoka mara shetani anakurudisha duniani. Unaokoka mara unampenda Mungu, kuna nguvu inakurudisha.
Ndio maana nilikuwa nataka nije nimtumikie, na ndio lengo langu la kumtumikia Mungu ni leo.
Shetani anajua, ndio maana kahakikisha anakuanza kukukatakata visu, operation, sijui vitu gani. Huyu Yesu anaponya.
Naamini
Huyu Bwana Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Sasa Mungu amenionyesha wewe una shida kwenye kona, anakuponya.
Nashukuru.
Hautakufa kabla ya wakati.
Nashukuru.
Unafanya nini?
Na nimemaliza chuo, nasubiri ajira. Ndio.
Kazani atakuua. Kwa sababu umekanyaga kuzamu kwa imani, leo unapona. Haleluya. Unapona kwa sababu Mungu ni upendo. Nyosha mkono kwa huyu kaka. Hataki kufa kabla ya wakati na hata kufa vile vile. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtu huyu. Oh, pepo ulileta magonjwa. Kwa jina la Yesu ninakata hayo mawasiliano ya kipepo. Magonjwa ulioweka kwa huyu mtumishi wa Mungu, ondoa katika jina la Yesu. Toka! Kwa hiyo hata kufa kabla ya wakati. Mwachie. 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 Fanya katika jina la Yesu. Nyosha mkono kwa huyu kaka. Toka, mwachie. Ninaondoa magonjwa. Hatapasuliwa tena. Na vipimo vitakapokuja vitakuja akiwa ni mzima. Toka! Amen. Mwandike huyo. Mwandike. Umemwandika? Nenda kamwandike. Mungu ameshasikia maombi yako.
Nashukuru sana.
Haufi.
Nashukuru sana.
Amekuongezea miaka 86.
Nashukuru sana.
Nenda akaandikishe, naomba muandikishe. Mume wako ajambo. Leo mmekaa vizuri.
Ndiyo.
Jana mmeongea vizuri.
Ndiyo.
Tena aliwahi kurudi. Mungu anaenda kumpatia kazi.
Asante.
Ana kazi yule.
Ana.
Kigamboni.
Eh, Kimara.
Wewe unaishi wapi? Kigamboni.
Kimara.
Kigamboni ni kwa nani?
Kwa kakangu.
Ulienda lini?
Muda.
Wana shida. Nenda kwa kaka yako. Nenda, ni kaka yako.
Eh,
Kapatane naye.
sawa.
Kuna mambo yalitokea hayakukufurahisha. Kwa hiyo ni kama umemwacha, hauna habari nao. Hata haya unayoyapitia hujawashirikisha.
Hapana.
Nataka nini?
Sawa. Haya.
Ongea kwa nguvu basi. Kama unakuja hapa ongea kwa nguvu, kwa sababu dunia yote inaona hichi kitu. Na wengine wanapokea uponyaji na wanapiga simu kutoka USA, kutoka wapi? Sasa inua sauti yako. Amen.
Amen.
Niwekeni fimbo alafu siku hizi. Usiogope, Mungu anakupenda, anataka kukufungua. Amen.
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 Mimi nasema mume wako anaenda kupata kazi maana hana kazi.
Ni kweli.
Ni jobless, anatoka anaenda kwa rafiki yake mmoja, wanakaa. Baadaye anarudi, anasikia upweke kubaki pale nyumbani.
Ni kweli.
Mungu anampatia kazi.
Asante.
Usiwe na hofu.
Sawa.
Amen. Usiwe na hofu, sawa?
Sawa.
Usilie tena, kamshukuru Bwana.
Amen.
Pepo inayosumbua maisha ya msichana, toka kwa jina la Yesu. Mahaba au na mamlaka ya kumtesa, mwachie. Toa miwani yako. Mtwara ni kwa nani?
Dada.
Mtwara. Mtwara.
Ni kwa dada.
Eh?
Ni kwa dada.
Unajisikiaje leo?
Kifua kinaniuma.
Na hujalala vizuri.
Ndio.
Unaona manyuki manyuki.
Ndio.
Kama nyuki wanatoka kwenye mzinga ni wengi, wanataka kukung'ata, unaruka.
Ndio.
Mungu ananiambia nikufungue leo, maana nisipokufungua leo shule ile hauendi tena.
Ndio.
Mtoe saa yake. Mungu anakupenda, umesikia? Mungu anakupenda, ondoa uchungu ndani ya moyo wako.
Ndio.
Naona unalia sana.
Ndio.
Naambia Mungu, kwa nini mimi nimechoka na haya maisha, kwa nini?
Ndio.
Nisaidie Bwana Yesu.
Ndio.
Ondoa uchungu. Inua mikono yako hivi. Baba, ninasema asante kwa ajili ya msichana huyu. Pepo ulimletea huyu mtoto asthma. Toka kwa jina la Yesu, mwachie. Fanya haraka. Chukua na ondoka. Mwache aondoke. Hakuna kumshika. Asha zinawapiga sasa hivi. Toka, mwachie, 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 mfuate nyuma, mfuate nyuma. Toka kwa jina la Yesu, mapepo. Aha, leo nawarudisha kule kwenye kiota. Zunguka na urudi kule ulikotoka kwa jina la Yesu. Huyu lazima asome shule. Tena atamaliza form 4. Toka kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie. Wewe nyoka uliye ndani ya msichana huyu, umekaa muda mrefu, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, ondoka. Toka! Moto kuanzia utosini. Hiyo asthma ni ya kipepo, ni uongo. Huyu msichana atasoma shule. Jivue. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Fanya haraka. Wewe fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Amefunguliwa na wewe umefunguliwa. Mwache tu pale. Msogee tu pale. Msogeze kidogo. Pigie Bwana makofi. Unaumwa? Ulikuwa na stroke.
Eh, ndio.
Ulipigwa na stroke. Haya sio maisha yako.
Sawa.
Ulikuwa na maisha mazuri, unakaa vizuri, tena ulikuwa na mwili na ulikuwa unajipenda. Matatizo juu ya matatizo, matatizo juu ya matatizo, magonjwa, na sasa umepata hata pesa kupata ni shida.
Sawa.
Mungu anakuhurumia leo.
Amina.
Mungu anakusamehe.
Amina.
Amekusamehe. Hata mume yupo kweli?
Mume wangu.
Hamkai sawa, hamwelewani hata kidogo, hakusaidii, anatamani sijui uende wapi, na anakuambia siondoke, ende kwa ndugu zako huko.
Mm. Sana. Sana. Sawa sawa.
Ni haribu kwa jina la nani? Anaweza Yesu, tena anatosha, tena atakulipia madeni yote. Pokea fedha. Ni nini? Alafu watu unajua nabii anapokuambia pokea fedha amezifungua katika ulimwengu wa roho. Ukiamini unapokea, pokea, pokea, pokea. Pokea. Milioni 1, milioni 2, 500,000. Pokea. Unasikia? Mume wako ni vita mtindo mmoja, anakuambia nenda kwa ndugu zako, na wakati maisha aliyo nayo ni wewe ndio ulikuwa sababu.
Sana. Eh. Sana.
Kuna wakati ulihangaika sana, ulifanya biashara, alikuwa anarudi hana kitu, ukatunza familia kwa kipindi kirefu, ukamfichia aibu yake, lakini leo anakulipa mabaya.
Sana. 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 Sana.
Lakini nampenda Yesu maana anaenda kukusaidia.
Sana.
Leo anakuponya, anafukuza mapepo yote waliokunuizia.
Sana.
Hii sio stroke ya kimungu, sio. Ni kweli ulikuwa na mawazo, lakini asingekuletea stroke. Mungu anakuponya leo.
Shukuru.
Utarudia ile hali yako na urembo wako wa zamani. Naona ulikuwa unaweka wanja, lipstick, wigi, yaani ulikuwa nani kaja naye huyu? Huyu niambie, alikuwa mrembo?
Alikuwa mzuri kama malaika.
Ah.
Yaani leo amerudi kama ni mzee.
Huyu.
Eh.
Na leo narudisha usichana wake. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mungu akubariki kwa kumleta. Si nilikwambia waeleze watu habari za Yesu. Yeye mwenyewe hajazoom, rafiki yake Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninaomba msamaha kwa ajili ya mama huyu. Mungu kumbuka maisha yake. Na mapepo wote mliotumwa kumletea stroke na kuharibu maisha yake, katika jina la Yesu, tokeni, fanya haraka. Ondoka, achia mwili huu. Ni mali ya Yesu. Jivue uchawi ulioingizwa kwenye maisha yake. Leo ataishi tena. Toka, achia maisha yake, achia mwili huu, ni mali ya Yesu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Toka, mwachie. Anaitwa nani?
Anaitwa Anita.
Haya, Sharifu Bedui, wae. Hadija atakuwa mrembo kuliko zamani. Na wewe pokea hali yako ya zamani basi. Niko Songea. Unatoka hapa?
Songea.
Niko Songea mjini.
Ndiyo.
Naenda na barabara inayoenda Songea vijijini.
Ndiyo.
Kabla ya hapo naikuta shule ya sekondari.
Ndiyo.
Naiacha shule ya sekondari.
Ndiyo.
Nakata barabara ya vumbi, nakuta kanisa Katoliki.
Ndiyo.
Rababa shakata. Karababa yeketereba. Naacha kanisa Katoliki.
Odipa.
Naongea na huyo hapa. Na niacha kanisa Katoliki.
Ndiyo.
Nakuta mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna nyumba ya bloku na nyumba ndogo ya matope.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni haribu kwa jina la nani? Nyumba kubwa ya bloku
Ndiyo.
imefanywa si rangi kama hivi, nje ni chupi.
Ndiyo.
Nje ya hiyo nyumba kuna kama wametengeneza, kuna baraza.
Ndiyo.
Ni nyumba kubwa, lakini pembeni kuna nyumba ya udongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Namkuta baba mmoja mweusi mstaafu.
Ndiyo. Ni babangu.
Anaponya moyo wake.
Ndiyo.
Anaumwa moyo.
Ndiyo.
Amepita kwenye mapito mengi.
Ndiyo.
Na ndio maana unalia. Amenyanyasika sana.
Ndiyo.
Mungu anaenda kumponya. Ni kwa nini nimeenda Songea? Nimeenda Songea kwa sababu nataka kumfungua huyu msichana. Nataka nionyeshe kifungo kilicho ndani yake kilitoka wapi. Lakini pia nimeenda kwa ajili ya baba yako apone moyo wake.
Ndiyo.
Anahuzunika.
Ndiyo.
Ana maisha magumu.
Ndiyo.
Hana fedha kama zamani.
Ndiyo.
Na ndugu zake hawamtaki.
Ndiyo.
Na unasikia uchungu sana ndani ya moyo wako. Yote. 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 Yote yote kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Ujambo?
Jambo.
Unafanya nini?
Ni mtu wa nyumbani.
Eh? Ni mama wa nyumbani?
Hapana, nimemaliza shule lakini sina kazi.
Form ngapi?
Form 4.
Wewe unatakiwa uendelee na shule, wewe ni mwalimu.
Amen.
Si umeona unapenda penda watoto wadogo? Na kila unapokaa watoto wadogo wanakuzunguka.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata hapo unapoishi sasa hivi kuna mtoto anakupenda hatari.
Ndiyo.
Akikuona ukitoka nje ya geti tu analia. Ni mtoto wa nani?
Kwa jirani.
Wewe ni mwalimu. Nabii, mimi sipendi hiyo kozi. Kweli eh? Basi pokea kibali. Kwa mtoto akasema kweli nabii. Si unaona katika ulimwengu wa leo yule mtoto anatambua huyu ni mwalimu. Usijali, namfungua atakuja kukufundisha eh. Haya. Piga makofi kwa Yesu. Unajua watoto wadogo ndio watakaowahi kuona ufalme wa Mungu. Na wewe utauona kwa jina la Yesu. Nimesema wewe ni mwalimu.
Amen.
Lakini unaomba sana wewe.
Ndiyo.
Ni mwana maombi pia.
Ndiyo. Ndiyo, nimeokoka.
Mimi usiniambie, mimi najua. Mimi najua umeokoka so kidogo sana.
Ndiyo.
Dhambi na wewe ni vitu viwili mbali mbali.
Ndiyo, lakini majaribu nayapata, lakini najaribu kumwomba Mungu anisaidie.
Si basi mwana maombi, nyinyi ndio chakula chenu.
Ndiyo.
Wana maombi chakula chao ni majaribu na wachungaji. Majaribu ndio chakula cha wachungaji na wana maombi.
Ndiyo.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, namweka huyu msichana mikononi mwako. Pepo yoyote inayofunga maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tumikia Bwana. Pokea neema ya Mungu na nguvu za giza, ondoka ndani yake katika jina la Yesu. Nani alifariki?
Bibi yangu muda mrefu ni bibi, mjomba na babu.
Lini? Bado unamkumbuka, unawakumbuka?
Ndiyo.
Wale wameshaondoka katika ulimwengu huu. Achana, acha yale mambo, nenda.
Nenda. Unaitwa nani?
Matilda Salutale.
Mama yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Nani ni Mchaga?
Mimi hapa.
Nani ni Mchaga?
Mimi hapa.
Wewe ndo Mchaga?
Eh.
Baba yako ni Mchaga.
Eh. Na mamangu ni Mchaga.
Wewe unasoma?
Ndio.
Wewe ni wangapi?
Watatu.
Yule mkubwa yuko wapi?
Mkubwa ameenda chuo.
Wapi?
CBE.
Hapa umekuja na nani?
Mama mkubwa.
Mungu akubariki mama mkubwa. Kama unapata siku unaumwa sana.
Eh.
Mungu anakuponya leo. Usiwe na wasiwasi, wewe utasoma sana.
Amen.
Usiende usista. Toka, achia maisha yake akasome, nenda. Mume wako yuko wapi?
Yuko hapo kazini. Eh,
Kuna msiba wa mtu.
ndiyo.
Ni nani?
Mjukuu.
Anaumwa sana. Kuna msiba, msiba.
Shafi. Ndiyo, mjukuu.
Kuna msiba.
Mjukuu.
Sasa ni mtoto wa mtoto wako.
Mjukuu wa kakaangu huyo aliyokufa.
Bado haukubali, naambia Mungu kwa nini umefanya vile? Bado unalia. Acha.
Ndiyo, bado naumia sababu yule binti bado anaumwa mpaka hivi, yule aliyojifungua.
Mwangalie Yesu.
Amina, amina,
Amen. Wewe huwezi kubeba ule mzigo. Na hichi ndio kinafunga maisha yako, huzuni, uchungu, kulia kwa ajili ya msiba.
amina,
Inua mikono yako juu leo, Bwana Yesu anakuponya kabisa.
amina,
Anaponya moyo wako ili aweze kubariki katika biashara zako, ili usilie tena.
amina, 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 amina.
Umshukuru Bwana. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mama huyu. Ninaondoa uchungu wa kufiwa na huyu mjukuu. Mungu, ondoa huzuni ndani ya moyo wake.
Umeona picha nini hivi, nataka nipige picha fulani tofauti yani
Naona uchungu. Yule msichana simama. Mshukuru Bwana, we mama, mshukuru Bwana. Usilie tena. Sogea. Uchungu umeondoka, eh? Babako atapona. Amen. Inua mikono yako juu, nimtoe adui yako ambaye amebaki. Yuko pepo samaki. Samaki. Ogelea na uondoke kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Na kurudisha kwenye maji. Ogelea na uondoke. Ogelea na uondoke. Na kurudisha kwenye ziwa. Toka kwa jina la Yesu. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hujaondoka. Ogelea uondoke. Fanya haraka. Toka, toka, toka. Kwako ni kwenye maji. Rudi kwenye maji kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Hujaondoka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Mwachie asome shule. Atasoma shule. Toka! Ogelea na uondoke kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza huyu msichana, lazima afaulu. Hata olewa kabla ya wakati.
Hapa. Kuna siku moja uliamka saa 11 ukiwa unawahi feri kwenda kutafuta samaki zamani sana. Wakati unaenda ulikutana na mtu ukasalimiana naye, lakini baadaye hukumuona yule mtu.
Ni kweli nishakutana naye mtu wa ajabu.
Anacheka. Anashangaa nabii kajuaje? Haya mambo ya zamani.
Ndiyo, ni ya zamani sana.
Unajua mtu anaweza kusema mbona nabii anamfungua yule dada tu. Mungu anamfungua mtu kwa ufunuo hapa. Inawezekana umezunguka sehemu nyingi ufunguki, mpaka ufunuo wa kinabii ukuone. Ndio kile kifungo hakitarudi tena kwa jina la Yesu. Sasa hii story yako ya zamani, huyu mtu wa ajabu.
Ndiyo.
Alafu ulipowaambia watu wakashangaa.
Ndiyo, hapo alimaliza akayeyuka kuonekana tena.
Ni haribu Kwa jina la nani? Sema mulika. Sema mulika. Kwa jina mtu wa ajabu akayeyuka.
Ndiyo.
Wewe unafikiri aliyeyuka?
Ndiyo. Sijui alipoenda, manake watu walijaa wakaniuliza kwani yuko wapi? Umekabwa? Nikamwambia hapana, mtu alikuwa hapa haonekani.
Go deeper.
Ameendea njia ya huko, wakamtafuta akawa amekosekana. Ndiyo.
Aliingiza sumu fulani ndani yako.
Ni kweli.
Na ni siri watu wengi hawajui.
Ndiyo.
Hiyo siri, hicho kifungo, hicho kitu alichoingiza ndani yako huyu jini bahari. Alikuwa ni jini bahari. Na leo anarudi kwenye bahari, unakuwa huru.
Amina.
Haleluya! Inua mikono yako juu nimrudishe kwenye bahari. Toka. Mwachie mwanamke. Wewe uliyemwingia alfajiri kwa jina la Yesu. Jivue. Toka, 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 toka. Fanya haraka, fanya haraka. Ondoka. We. Ulimwingia alfajiri. Mwekee mic, kumbe tunapiga, tunaongea. Ulimwingia alfajiri.
Ndiyo.
Ulikuwa unataka nini kwake?
Kwa nampenda.
Wewe unapenda binadamu?
Ndiyo.
Ondoka sasa.
Sitaki.
Toka kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kuteketeze. Jivue. Leo nakurudisha baharini. Wewe umekaa muda mrefu unasumbua kila siku anafunguliwa uondoke. Haraka, fanya haraka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Rudi baharini. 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 Bahari ya Bagamoyo, nakurudisha bahari ya Bagamoyo. Haraka, haraka. Fanya haraka. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Hajaondoka, toka, toka. Toka kabisa kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza. Na kurudisha Bagamoyo. Bagamoyo. Rudi Bagamoyo. Toka. Ondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ondoka. Pepo mahaba. Kuna uvamizi wa shetani kwako.
Ndio.
Alafu madaktari watakwambia una ukimwi, hauna.
Ndio.
Hauna.
Amen.
Waliwahi kuambia?
Hapana.
Ni uvamizi tu wa shetani kwenye ndoto. Ulilala, ni haribu. Kwa jina la nani? Ukaota ndoto unatafuna Big G.
Ndio.
Na huwa unapenda kutafuna Big G.
Kweli. Ndio, hata hapa ulivyoniita nilikuwa natafuna.
Mulike kwa jina la nani? Big G. Wewe unadhani ni hali ya kawaida? Kwani umewahi kuniambia? Kwani umeniambia?
Hapana. Hapana.
Sio hali ya kawaida, sio kupenda kwako, wala kinywa chako hakinuki. Unajikuta unapenda, ukiona Big G unachanganyikiwa mpaka tu ununue. Huyu hiyo roho leo inakuachia. Uliota unatafuna kitu na umeamka unakuta hii hali. Unaanza kuumwa jino.
Niliota nalishwa vitu kama vyupa. Alafu ilikuwa ni wiki iliyopita.
Alafu wakati hivyo vitu nalishwa, marehemu mamangu akanitokea, yani kwenye ndoto hiyo hiyo, akaniambia, mdogo mwanangu, nakuombea utapona, alafu dadako ataendelea kukuuguza. Lakini bahati mbaya mamangu sikumuona, nilikuona wewe na nabii umenishika tumbo.
Njoo chukue pesa wewe unayetoka. Wewe unayetoka. Mungu anakupenda, anaenda kukushangaza, pokea fedha. Wewe ni mtumishi wake.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana.
Uende na amani. Akuzamu ni upendo. Nasema akuzamu ni upendo. Oh, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili yako na kwa nguvu yako. Basi jipigie makofi na vigelegele. Mimi nimeanza kwa ndoto kwa sababu naona hii ataki ilianzia kwenye ndoto.
Ndiyo.
Na Mungu anakuponya.
Amen.
Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe dada wa pili huyu akitoka Arusha, wewe wa pili, wewe huyu unatokea wapi? Wewe ni wa Arusha? Nani anakaa Arusha? Eh? Mwanaume wako wa kwanza yule uliachana naye ni wa wapi? Ananipenda sana wa uzima wa milele.
Yesu
Ameniokoa wa uzima wa milele. Yesu wa uzima, Yesu wa uzima.
Yesu wa uzima, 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 Yesu wa uzima. Ananipenda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Sada. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Haleluya. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ameniokoa, ni wa uzima wa milele. Haleluya. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Rose. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ameniokoa, ni wa uzima wa milele.
Pigie Bwana Yesu makofi. Karibuni tuketi. Yule mwanaume wako wa kwanza alikuwa si wa Arusha yule? Yuko wapi? Aliumiza moyo wako. Leo atafunguliwa tu, atake asitake. Huwezi kumdanganya nabii. Tumulike kwa jina la nani? Una uchungu sana ndani ya moyo wako. Haya maisha ulionayo sio maisha yako. Iringa, Songea,
Nyumbani Nyasa kabisa.
Mume wako ni wapi?
Hapa niko Tegeta kwa binamu yangu.
Mume wako ni wapi?
Mume wangu ni Wasongea huko huko.
Hapa umekuja unaumwa.
Nimekuja kuuguza mtoto.
Yuko wapi?
Nimemwacha huko kwa nyumbani. Nimemwacha Tegeta.
Ndio mimi nakwambia una uchungu sana ndani ya moyo wako. Mungu anaenda kumponya mtoto wako.
Amina.
Hata kama unaona madaktari wamekwambia ugonjwa alionao hauponyeki.
Ndio, madaktari wameniambia kwamba amefanyiwa upasuaji, wamemkunja mguu. Kwanza ulikuwa ukunji, wakamkunja, baadaye wameukunja, wanasema hawezi kukunja tena.
Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Ili mtoto wako apone, unatakiwa ukamtumikie Bwana.
Amina.
Unasali wapi? Katoliki.
Nasali TAG.
Unafanya nini kanisani?
Mimi ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji.
Amina.
Wewe.
Amina.
Wanawake wanalia, wajane wanateseka pale, wakati wewe una maneno ya faraja kwao unaenda kuimba. Wewe huoni wanawake wengi wanakufuata uwape ushauri?
Ni kweli.
Hiyo ni huduma yako. Kwako ni odi. Sina hiki. Odi. Sina. Mama nani unaitwa?
Naitwa Mama Haruni.
Mama Haruni, mume wangu kanipiga. Mama Haruni. Mama Haruni sizai. Mama Haruni nimeomba nimechoka. Mama Haruni mtoto kanishinda. Mama Haruni mume wangu kafariki. Mama Haruni, Mama Haruni, yaani hadi mume wako mnakosana kwa ajili ya watu kukufuata.
Ni kweli.
Afu wewe uko bize hapa, uko hapa. Amen, amen, amen. Amen. Unaimba na wanawake wanakufa, wengine wanakufa kwa huzuni, uchungu, wengine wanaachika, na Mungu alishaongea na wewe kwenye maombi.
Amina.
Akakwambia ameweka neno la maarifa na faraja kwako kwa ajili ya wanawake wajane na watoto yatima. Hadi ukamwambia Bwana niko tayari.
Amina.
Je,